Heshima ni yetu hazina, usende ivunja mwanangu mwana.
We Sharo we.
Kama huyo ni chaguo lako, nenda kitunze king'ae mwanangu.
Wacha we. Hey.
Na huko uendako kuna mawifi na wakwe zako, ukawathamini na kuwajali, na heshima ukawape mwanangu.
We. Nzuri leo sikuelewi, mbele na kusumbua. Okay. Dakika 5 nakupa kwa ajili ya kutoa maneno mawili matatu ili tupate kuendelea na zawadi, tumalize kwa haraka tuende kwenye habari zetu. Karibu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana, shukrani kubwa kwa Mungu. Kilichotukusanya ni harusi ya wajomba zangu. Nimeagizwa kuweza kufikisha ujumbe. Tunayo furaha kubwa nyinyi wote mliokuja hapa kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo yasiokuwa na kikomo. Naanza na babu harusi. Mjomba, ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu na maelewano, na ndio maana ukaamua kuoa. Ndoa sio ndoano, huo msemo potezea. Kumdhibiti mkeo sio kwa kumzidi nyota, ukashiriki waganga mwisho ukamfanya ndondocha. Uongo uongo? Mjomba, ningependa nikuhusie kitu kimoja. Ndoa uvumilivu. Wasambaa huwa hatuachage, tunajua tu kuchukua. Kuacha kwetu mwiko Wasambaa. Kwa hiyo naomba vumiliana na mwenzio. Mnavyopendana leo, hata kesho mkiwa na familia mpendane. Maana mnaweza mkapendana leo, sasa hivi wanaishi kwa bibi zao, wanaishi kwa mama zao. Unakuta wanaume baada ya kuoa wakizalisha watoto wawili watatu, basi wanaacha. Iko kitu pia kinasababisha watoto kuharibika. Ndio maana kunatoka wengine waambiwa watoto wa ibilisi, wengine wazazi tunasababisha. Watoto yatima wanaongezeka ikiwa wazazi wote wawili wapo. Uongo uongo? Mtoto anapolelewa na mzazi mmoja, ina maana kuna malezi fulani kayakosa. Kwa hiyo malezi ni ya baba na mama. Kwa hiyo mjomba, mshikilie sana mwenzako, uje ulee watoto zako mkiwa pamoja. Mjomba, ndoa uvumilivu. Na mke arekebishwi kwa ngumi kwa kumfanya punching bag. Mpe nyama ya ulimi, maneno matamu, au upande wa kanga ikibidi.
Mashallah.
Mjomba, usipomsifu wewe ataka asifiwe na nani huko barabarani? Usisubiri asifiwe na wenzio. Na mkeo ndio TV, mkeo ndio mpira, mkeo ndio maskani, mkeo ndio rafiki yako. Sio kwamba unarudi saa 9 saa 10 watoka mpilani wasema mke wangu nilikuwa niko mpilani huko. Hapana, sio kitu kizuri. Mkeo tu anatosha muda wote kumwangalia. Ningependa nigusie kidogo kwa mke. Mjomba wangu, ndio uvumilivu, kujidanganya. Na ujue jinsi gani ya kuishi na mawifi, ujue jinsi gani ya kuishi na wajomba, ujue jinsi gani ya kuishi na mashangazi, ujue jinsi gani ya kuishi na mashemeji, na ujue jinsi gani ya kuishi na wakwe. Usije ukachanganya bakuli ukazani kofia.
Umesikia hiyo? Nimesikia mzazi.
Leo upo na mawifi yako hapa, wanacheza kwa furaha, wamekupokea kwa furaha. Lakini tambua hao wanakutega kwa unga, wasije wakakudaka kwa chenga. Wanakuchekea leo, wanakuchangamkia, basi na wewe pia natakiwa uwachangamkie mwanzo mwisho. Usije ukawa umechukuliwa na ndugu yao, inatakiwa umuhendo. Kwa hiyo anapokuwa anafanya tofauti na kwao, basi inatakiwa wewe ndio ujue kwenu, uwe mbogo.
Utetee kwenu. Endapo ukiwa tofauti, basi jua unajaribia kwenu. Uongo uongo? Jamani, mimi naona inatosha au niendelee? Mjomba wangu, mume akasirikiwi kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate. Mjomba wangu Musa akasirikiwi kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai Musa, haki yake umpe. Uongo uongo? Amani na upendo inaleta baraka ndani ya ndoa yenu. Kikiondoka kimoja, mtakosa baraka mpaka kizazi chenu. Kamfanye mumeo akikuona apate bashasha, uwe tulizo la moyo wake, tabasamu la shatashata. Na Musa mpe mahaba, ila yasiwe makoko. Akikuona tu awe anashiba, Musa asiwaze michepuko.
Yenani, yani ni mtiti.
Mjomba, nina mengi sana ya kuongea, ila mashoga zako mwisho ukumbini. Wape chai wanywe wasepe. Mazoea usiyape nafasi, yatasababisha mumeo amteke. Safari zisizo na ruksa kwa mumeo hazifai. Haijalishi msiba ama harusi, ukajivisha ufahari. Lakini ni maneno makubwa zaidi ya makubwa. Endapo mkiyazingatia, bendera itakuwa chuma, kamba ya nyororo na lingoti pia itakuwa chuma. Asanteni sana. Ila tu ni maneno mawili, nyote muweze kwa